Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa hiyo nitahitaji pia ndugu zangu wa TASAF, mkiniita tena niwe nakuja kwenye sherehe za mahafali za wale wanaohitimu kutoka kuitwa kaya maskini kwenda kuwa angalau kaya zisizohitaji msaada. Na hili nalihitaji kweli kwamba kama watu tunahudhuria mahafali ya darasa la saba, kwa kuwa wamemaliza darasa la saba, nahitaji nihudhurie mahafali ya wanufaika wa TASAF ambao sasa wananiambia mimi mkuu wa mkoa nikamwambie Mheshimiwa Rais Samia kwamba msaada sasa basi, wamesimama kwa miguu miwili. Maanake mimi kama mkuu wa mkoa leo nimekuja kwa nyinyi akina mama na baba, nije nione kwamba mnapata pesa ili pia nyinyi mwe mabalozi wazuri wa maendeleo yanayofanywa na Rais Samia. Mmenielewa jamani? TASAF? Akina mama mmenielewa? Akina baba mmenielewa? Katibu tawala amesema msije mkapata hela mkapeleka wapi? Mkapeleka wapi? Kwenye pombe. Mkapeleka wengine kuoa. Mkaanza kunyanyasana na mnyanyasa mke. Ukichukua pesa hii kesho tuone ina manufaa. Kesho tuone una uwezo wa kununua Panadol. Kesho tuone una uwezo wa kumpeleka mtoto shule. Kesho tuone una uwezo wa kubadilisha nguo zako. Kesho tuone sura ya unyonge imepotea. Umaskini sio kifo. Sio, umeelewa ndugu zangu? Maana wapo watu huwa wanakata tamaa kwa kuwa mimi maskini nitakufa kesho. Maskini huwa anachelewa kufa. Utaiona dunia mpaka miaka 118. Kilichopo piga kazi. Na kile la mwisho muamini Mungu wa mbinguni kwamba katika hiki kinachofanyika atawasaidia na kuwavusha katika majaribu yote.
Kwa jina naitwa Neema Hussein. Mimi nitoka kwa mume wangu na watoto wawili mapacha. Mimi natoka kwa mume wangu, kweli nilikuwa na hali ngumu, lakini zoezi hili lilivyokuja wanangu nikawasomesha kama wakahitimu darasa la saba, sasa hivi wako sekondari tena wanaendelea vizuri. Sasa hivi wako form 2 ndio wanasoma. Kwa kweli mimi nashukuru, namshukuru Mungu. Hii hela imenisaidia sana. Jinsi mnavyoniona, yani kwa muonekano wangu ni hizi fedha ambazo wameleta ili zoezi. Na tena nashukuru sana sana. Hata wanangu wanaendelea kusoma vizuri.
Unajishughulisha na nini?
Mimi sasa hivi na biashara kidogo, nyanya na nyantole ndio nazo biashara yangu.
Naitwa Majidi Ndiamukama Asumani. Nilipoingia kwenye mpango wa TASAF nimenufaika sana. Nilipata ajali ya pikipiki nikakatika mguu mmoja ukawa mfupi, lakini mpaka sasa hivi niko starehe. Napata chakula, napata sukari, nafuga bata. Saa wezi wanaingia, wanazoa, wanachukua, lakini naongezea. Nilikuwa nasomesha watoto, watoto wakamaliza, wakakataa shule, nikawaacha, lakini niko vizuri sana. Yeyote ile namshukuru Mama Samia Hassan, aendelee kutusaidia sisi wazee, maana miaka nilionayo ni nyingi, wengine wanaoikamata hawajafikisha yangu. Namshukuru sana sana sana. Niko mwenyeji wa Katunguru, kijiji Katunguru, kitongoji Kyebonero.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.